Kurudishiwa tena kile kilichopotea kwa kiwango ambacho kile kilichorejeshewa kinazidi kile kilichokuwa kimechukuliwa. Zaidi ya kile kilichopotea, kilichoibiwa, kilichochukuliwa, maanake kinachorejeshwa ni kikubwa zaidi, na inawezekana kikarejeshwa mara mbili ya kile ulichokuwa nacho. Mungu anapomrudishia kitu kilichopotea au kilichochukuliwa kwa mtu au mara mbili ya kile ambacho kilikuwa kimechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma, tuanze kwanza kusoma kitabu cha Yoeli, alafu kisha tutakuja kusoma kitabu cha Ayubu, tuone ambavyo Mungu anaweza akakurejeshea mara mbili.
Mungu wetu amejawa na rehema. Mungu wetu hahukumu kama tunavyohukumu wanadamu. Haleluya. Mimi nimemheshimu Mungu. Kulikuwa na shoga mmoja matata katika nchi hii, nikasema hakika ni mwaka wa urejesho. Shoga mitandao yote ilimjua, alikuwa anaitwa Grey, lakini leo Mungu amemrejesha. Nasema Mungu amemrejesha. Nikasema hakika ni mwaka wa urejesho. Mashoga wanamrejea Bwana, wasagaji watamrejea Bwana, wachawi wanamrejea Bwana, maana huu ni mwaka wa urejesho. Nasema ni mwaka wa urejesho. Walioachwa wanarudishiwa, waliokataliwa wanarejewa, waliokataliwa na ndugu zao, waliokataliwa na wazazi, waliokataliwa na wanaume, ndoa zinarejea. Nasema ni mwaka wa urejesho. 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 Nasema hujanielewa. Nasema ni mwaka wa urejesho. Haunielewa? Urejesho. Wale waliokaa mahali kwa muda mrefu, mahali hapo sio pako, maisha unayoishi sio yako. Nasema lazima kutoe, amekurehemu, amekusamehe, lazima kukumbatia, lazima kurejesha. Wakati mwingine unaishi maisha sio yako, shetani alichukua maisha yako, mizimu ilichukua maisha yako. Leo nimekuja kukutangazia ya kwamba haijalishi mizimu ya kwenu ilichukua ufahamu wako, hata huwezi kujiongeza, hata huwezi kufanya chochote, unalala na kuamka, hakuna unachotafakari. Leo ninakwambia ya kwamba ni mwaka wa urejesho. Pokea mwaka wa urejesho, pokea mwaka wa urejesho, ni mwaka wa urejesho. Mwanaume lazima ukae kwenye nafasi yako, mwanamke lazima ukae kwenye nafasi yako, kijana lazima ukae kwenye nafasi yako, maana urejesho umefika. Nawaambieni ni wa urejesho, nawaambieni ni urejesho, na urejesho ulitokea toka 2000, miaka iliyopita 2000. Yesu alipoacha enzi na mamlaka alileta urejesho. Nasema alileta urejesho, akaleta urejesho, akaleta urejesho. Kila aliyejipatanisha akarejeshewa, kila aliyemwamini akarejeshewa, kila aliyempokea akarejeshewa. Nasema urejeshewe Mama Kevi, nasema urejeshewe katika jina la Yesu. Nasema urejeshewe, hautaishi hapo ulipo, hapo sio pako, na kung'oa hapo katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi kama unanielewa.
Kuwa mimi ni katikati ya Israeli,
Akasema nami mtajua ya kwamba ni katikati ya wana makimbilio,
na ya kuwa mimi ndimi Bwana
na ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu, wala hakuna mwingine,
Anasema wala hakuna mwingine.
na watu wangu hawana.
Unajua kwa nini Mungu anasema hivyo? Kwa sababu anaenda kutenda, kwa sababu amesema ni mwaka wa urejesho. Kwa hivyo anaenda kutenda mambo makubwa. Moyo wako utaogopa, moyo wangaa, utasema hakika wewe ni Bwana wangu, utasema wewe ni Mungu wangu. Na ndio maana anasema mtanishangaa, mtasema hakika huyu ni Mungu. Nimesema Mungu anaporejesha anarejesha mara mbili ya kile kilichoibiwa. Wachawi wanaiba, wachawi wanachukua hatima zetu, lakini hawawezi kutushinda, hawawezi. Wachawi kazi yao ni kutuchelewesha, wachawi kazi zao ni kutuwekea miwingu, lakini kutuharibia hawataweza, maana ni mwaka wa urejesho. Hawataweza. Waliochukua nyota zetu lazima waachie, waliochukua nafsi zetu lazima waachie, waliochukua akili zetu lazima waachie, waliochukua ufahamu wetu nasema lazima waachie katika jina la